Tumeenda mpaka sura ya 9. Sasa nilipokuwa nataka kuanza kusoma sura ya 9, lakini ndani tena nikajiambia, lakini nilisema yule mwenzangu alisoma bila kuacha nini? Bila kuacha nukta. Kwa hiyo nikarudi tena kuanza kusoma. Nilipokuwa nasoma ndipo nikafika kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9. Hapo nikakuta jina la mtu na kitendo alichotenda. Sijui kama tunaelewana hapa. Huku kote, huku kote, huku ukisoma huku kuanzia Mambo ya Nyakati wa Kwanza, huku kuanzia Adamu na Seti na Enoshi na Kenani na kina nani na kina nani mpaka huko chini huko juu kuna kina Daudi, kuna kina nani, kuna watu wote mashuhuri na kuna mambo alifanya, lakini kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati hayajaandikwa. Nakuta mtu mmoja anaitwa Yabesi, ameandikwa jina na kitendo alichokifanya, na baada hapo imeendelea majina ya. Sema amen. Kama tuko pamoja sema amina, watumishi wa Bwana. Nikasikia ndani naambiwa na Roho Mtakatifu. Naona kidole cha Roho Mtakatifu kinanionyesha, kinanielekeza hapo kwamba hapa pana kitu. Ili Mungu ametaka hiki kitu kiandikwe hapa. Na wengine wamefanya mambo makubwa lakini hayajaandikwa hapa. Yamesoma majina ya watu, majina yao yapo lakini vitendo vyao havijaandikwa hapa. Lakini Yabesi amefanya kitu. Kitu alichokifanya Yabesi, Biblia inasema hivi. Sema amen. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 anasema hivi: na Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi, akisema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Sasa mstari wa 10 nasema, huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, na ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyo yaomba. Mstari wa 11 anasema, na Kalebu ndugu yake Shuha akamzaa Meheri, alikuwa babaye nani? Unaona majina yanaendelea watu tena. Haleluya. Sasa jioni ya leo kwa muda mfupi sana nilikuta nasukumwa kwamba kitendo hiki lazima ukikizingatie kwa bidii sana. Na kitendo hiki kinaitwa kumlingana Bwana. Kumlingana Bwana. Katika maandiko haya au katika kichwa changu cha somo nimeandika maombi ya kumlingana Bwana. Kuna aina nyingi za maombi, lakini haya maombi ya kumlingana Bwana ndani yake kuna vitu vinne. Ili maombi haya yaitwe maombi ya kumlingana Bwana, lazima ndani yake kuwe na mambo manne. Wakati nilipokuwa nafuatilia kumlingana Bwana, Roho Mtakatifu akanisaidia kujua kwamba haya maombi ya kulingana Bwana, ili yawe maombi ya kumlingana Bwana, lazima yafanyike mambo manne kwa mtu yule muombaji, ili yaitwe maombi ya kumlingana Bwana. Sema amen. Jambo la kwanza, maombi ya kumlingana Bwana lazima yawe hivi: kuomba kwa kung'ang'ania mpaka jibu limetokea. Kuomba kwa kung'ang'ania mpaka jibu limetokea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuyaona haya maombi katika vitabu vifuatavyo. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Yakobo. Kitabu cha Yakobo sura ile ya 5. Kitabu cha Yakobo sura ile ya 5 na mstari wa 17 na wa 18. Biblia inasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinye, na mvua ikunya juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Sema amen. Nasikia amen ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshike mkono mwenzako mwambie Eliya alikuwa mwanadamu kama wewe na mimi, mwenye tabia moja na sisi, mwenye hali kama ya kwetu. Aliomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha. Akaomba tena kwa bidii mvua inyeshe, na mvua ikanyesha. Sema inawezekana kwako leo. Mwambie mwenzako kama Eliya aliweza kufanya hivyo na ana sura kama wewe, mwanadamu kama wewe, inawezekana na wewe. Pia kelele sema amen. Biblia inasema maombi ya mwenye haki yanafaa sana. Akifanyaje? Hebu mshike mkono mwenzako mwambie maombi yako yatafaa sana kama tu maombi hayo utayaomba kwa bidii. Sijui kama tuko pamoja hapo. Pia kelele sema amina watumishi wa Bwana. Pia kelele tunasema amina watumishi wa Bwana. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye tunaona hapa na ndiye hasa Biblia inamzungumza. Tuna waombaji wengi kwenye Biblia, lakini aliyepewa nafasi ya kuwa mfano kwenye Biblia ni nani? Eliya. Mtu mwingine ambaye alipewa mfano mwingine, Ibrahimu alikuwa ni mfano wa mtu gani? Baba wa nini? Wa imani. Sema amen. Ayubu naye ni mfano wa watu gani? Wenyewe kuvumilia na kuyashinda nini? Majaribu. Kila eneo Mungu ameweka mtu fulani kuwa kama mfano wa kuiga. Sema amen. Ndio maana Hosea naye alipewa mwanamke kahaba. Kwa mfano kwamba huyu mwanamke alikuwa anatoka nyumbani anaenda anafanya ukahaba, afu Hosea anaenda kumnunua anamrudisha. Kwamba kama Hosea aliweza kuishi na huyu mwanamke kahaba, aliyeokoka aliweza kuishi na mwanamke wa aina yoyote. Haleluya. Huyo wa kwako hajafikia kuwa kahaba. Sasa Hosea aliweza. Na unajua nani yule mwanamke aliyekaa na mwanaume mpumbavu? Abigaili. Mwanaume mpumbavu ndio mwenye cheo cha mwisho kuliko kingine. Na kama Abigaili ilikaa na mwanaume mpumbavu, maana yake mwanamke yoyote anaweza kukaa na mwanaume yoyote nyumbani kwake. Sema amina. Lakini tunapotaka kwenda kwenye maombi, lazima tujifunze hata kwa Eliya. Piga Yesu makofi. Mshike mkono mwambie hivi, maombi ya kumlingana Bwana lazima yawe maombi ya kung'ang'ania mpaka jibu limetokea. Yaani siachi kuomba, nitaendelea kuomba mpaka Mungu amejibu, ndipo niache. Haleluya. Watu wa namba 2 ambao walionekana pia wale maombi haya ni wanafunzi mitume. Wakati Petro amewekwa wapi? Gerezani. Petro amewekwa gerezani.
Walikuwa wanakaa tu, halafu mambo yanaenda, ngaa Yakobo akakamatwa, akakatwa kichwa. Mungu alikuwepo, hakuwepo wakati Yakobo anakatwa kichwa? Alikuwepo. Malaika walikuwepo, hawakuwepo? Lakini akakatwa kichwa. Kuna watu wanakatwa vichwa makanisani mwetu kwa sababu tumeacha kuomba. Sasa alipokamatwa Petro akawekwa ndani, wakaona mambo ni mazito. Biblia inasema wakaenda kuomba. Biblia inasema kanisa likamuomba Mungu kwa bidii, kwa juhudi. Maombi ya juhudi ya kung'ang'ania yakaleta matokeo ya kufanya gereza lipasuke, gereza liachie, milango ya gereza iachie. Nasikia amen ya watu wachache. Nasikia amen ya watu wachache. Ya bidii yatafanya Zanzibar iachie, yatafanya Zanzibar makanisa yaongezeke, yatafanya yaliyofungwa yafunguke, yatafanya hata kama kuna pepo mahali liachie njia. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Shika mkono mwenzako mwambie haikuna jambo litakaloshindikana. Haleluya. Milango itafunguka, makanisa yatapanuka. Nasikia amen ya watu wachache. Waliokuwa wamekusudia kuuawa hawatauawa, watafufuka katika jina la Yesu. Waliokusudia kufa hawatakufa kwa sababu maombi yatawafufua na kuwatoa mahali fulani. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Pekee sema amina. Mshike mkono mwenzako mwambie maombi ya kung'ang'ania. Haleluya. Waliomba gereza likaachia. Gereza kabisa, kama ile gereza la hapa. Sio la imani. Gereza lenyewe. Hapa inaitwaje? Kiinua miguu. Sasa maombi yatainua miguu kweli kweli. Gereza kabisa lenyewe likaachia. Walikuwa wamemfunga mikono na miguu kamba. Funga mikatale huku na huku. Mikatale ikaachia yenyewe. Kulikuwa na watu wanne wanne, askari. Askari wa kumlinda wanne, askari wa mlangoni wanne, askari wa nje wanne. Lakini maombi, haleluya, yalipangua njia, wakatoka wakaenda nje. Sema amina. Mshike mkono mwenzio mwambie ukiwa katika maombi haya hakuna litakaloshindikana. Haleluya. Sasa mtu mwingine wa mwisho nizungumzia habari ya kung'ang'ania alikuwa Yakobo. Haleluya. Yakobo alikutana na malaika. Alikutana nani? Na malaika. Wakashindana mieleka. Yakobo alimtambua akasema huyu sio mtu wa kawaida, huyu. Huyu ni mgeni kutoka mbinguni. Biblia inasema akamkamata malaika. Akamwambia sikuachii mpaka umefanyaje? Umenibariki. Yale ni maombi. Maombi ya kushindana. Sikuachii mpaka umenibariki. Malaika akashangaa, wanaendelea kukurupushana, kuna kazidi kukucha. Malaika akamwambia Bwana niachie, kuna kucha. Akamwambia nakwambia sikuachii mpaka unibariki. Na ukifuatilia unaweza kuona kama hata mpango wa kumbariki Yakobo ulikuwa haupo wakati ule, kama kwa sababu ilibidi ilifika mahali malaika aliamua kumtegua nini? Paja. Ukiteguliwa paja, maumivu yake unasikia hapa kwenye utosi hapa. Akateguliwa paja ili jamaa aachie. Maumivu makali ameshikilia, akasema lakini ameshikilia, sikuachii. Akasema unaitwa nani? Akasema anaitwa Yakobo. Akasema kuanzia leo hautaitwa Yakobo tena, bali utaitwa Israeli. Sema amen. Sema tena amen. Utaitwa Israeli, maana umeshindana na ndugu yako Esau ukamshinda, na leo umeshindana na Bwana na wewe umeshinda.
Unaitwa Israeli. Pia kelele, sema amina mtumishi wa Bwana. Haleluya. Hilo jina hakulipata hivi, aligharimu. Sema amen. Ndugu zangu, semeni amen ya kutosha. Mpige Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Mwambie mwenzako, ili uyaone matokeo katika maisha yako, lazima uwe na maombi ya kung'ang'ania mpaka Mungu atoe majibu. Haleluya. Nitakupa ushuhuda mmoja hapa kuhusu kung'ang'ania maombi. Mimi nilikuwa na kanisa mji unaitwa Kongwa. Nafikiri Kongwa, ukisikia neno Kongwa si unafahamu tu. Kongwa, si unajua Kongwa. Sasa Kongwa na utumwa. Sasa ule mji ulikuwa unaitwa Kongwa, na ulikuwa na hali mbaya hata ya maisha. Na hata kikanisa nilichokikuta pale, mimi nilikuta ile kanisa liko tayari, lakini ilikuwa na watu wasiozidi 17. Walikuwa 17, 15, 17, 15. Na walishapita wachungaji 6. Na mimi nilikuwa mchungaji wa 7. Na wakasema mji huu hauwezekani. Na lile kanisa dogo likawa limeitwa jina la mtu, kanisa la Mzee Tito. Kwa sababu haleluya, waliokuweko pale ilikuwa kama familia hii moja tu ya Mzee Tito. Kanisa limekaa kwa miaka 7 mpaka nalikuta nakuta watu 15, 16, 14. Unaona? Familia moja. Baba mkwe mzee wa kanisa, mama mkwe mzee wa kanisa, mama yake na baba mkwe mzee wa kanisa. Na baba mkwe alikuwa wakati huo ana miaka 80 na kidogo. Sasa mama yake aliyemzaa yeye ni wa 4, naye mzee wa kanisa. Alikuwa karibu na miaka 100, naye mzee wa kanisa. Na mama wa mama mkwe naye mzee wa kanisa. Wazee hata mkikaa kwenye baraza wamelala wote. Na ndio hao ambao walikuwa wanafika kama 14, 15. Mnanisikia watumishi wa Bwana? Hali ya hewa ni ngumu. Kanisa haliendi. Na mpaka pale kanisani hata hali ya kiroho ya watu ilikuwa hairidhishi. Wengine wanatuhuma tuhuma, hata kama hujamkamata lakini unasikia vituhuma, nasikia anasema nasikia kuna kilio cha nini huko nje. Samueli anamwambia Sauli, nasikia kilio cha kondoo huko nje. Unaona? Yaani unasikia vihabari habari vibaya kwa hao watu. Lakini wamejikaza humo mkanisani. Hali mbaya, watu 14, 15. Na ule mji ulikuwa sio mji mkubwa sana, lakini ulikuwa na kunguru. Una kunguru. Sasa kule kulikuwa na kunguru wengi mno, maelfu. Na sisi tulikuwa tunafikiri wale ni kunguru tu, kwa sababu kule tunalima karanga. Nikajua labda ni kunguru wanaye subiri kula karanga kwenye mashamba ya watu. Lakini walikuwa wanakuja kujaa kwenye mibuyu mitatu hapa katikati ya mji. Kuna mibuyu mitatu. Sijui mibuyu tunaifahamu. Nisije nikawa naongea Kiingereza. Naifahamu mibuyu. Sasa kulikuwa na mibuyu mitatu. Wale kunguru wanajaa kwenye ile mibuyu mpaka huoni hata matawi. Wanajaa kabisa, wamebanana, wamebanana. Ile mibuyu iko katikati ya mji. Asubuhi wanatawanyika kwenye ule mji. Sasa wanakula karanga, wanafanya nini, wanakula nini. Lakini kanisa haliendi kabisa. Mimi mwenyewe mhubiri nilikuwa nasikia kama wakati mwingine kama nataka kuchanganyikiwa. Yaani anga hapa ni zito. Siku moja, haleluya, haleluya, nilipopata haya maneno ya kung'ang'ania, nikasema nataka niyafanyie majaribio.
Nikaenda kanisani nikawaambia kwa hali iliyopo hatuwezi kupenya, lazima tuingie kwenye maombi. Nikawaambia wale wazee na watu wachache, vijana wachache kama 14. Nikasema tunataka kuingia kwenye maombi na nataka tuanze maombi kesho. Siku ya kwanza tunajua, lakini siku ya kumaliza hatujui. Tutaanza maombi ya kufunga na kuomba bila kula, bila kunywa. Siku ya kwanza tunajua, lakini siku ya kumaliza hatujui, mpaka Mungu atoe jibu. Fanya kazi mmoja tu ambaye alikuwa anafanya kazi serikalini, wengine wote ni wakulima. Yes. Asante. Siku ya tatu usiku wa manane tunaendelea na maombi. Nguvu ya Mungu iliporomoka. Sema kama ilishuka, iliporomoka, kwa sababu nilishangaa iliposhuka ile nguvu, nikakuta kama kanisa lote lilikuwa la mapepo tu. Nisikia kule natoka, natoka kule, natoka, natoka kule, natoka, natoka. Mama mmoja alirushwa na pepo juu, likamdondosha chini, pa, likapiga kelele, likasema mji umeharibika. Anasema mnaona hawa kunguru, mnaona hawa kunguru, sio kunguru, ni sisi tumepewa kulinda mji huu, asiwepo yoyote wa kwenda hapa, lakini tumeshindwa, tumeshindwa. Wakapiga kelele, wakaruka, wakamrusha juu tena, alipanguka chini, pa, kimya. Na usiku wa manane tulipoamka asubuhi, hakuna kunguru hata mmoja mpaka leo. Sema amen. Nasikia amen ya watu wachache. Sema amen. Haleluya. Lazima uchukue maamuzi. Kama hautachukua maamuzi ukawa unafanya maombi yako yenyewe, unaomba huku mguu mmoja huko mlangoni kwa ajili ya kwenda ofisini, unaomba huku unaangalia simu na chati simu, unaomba huku unamwambia mwenye simu, tafadhali bado niko kwenye maombi, nisubiri kidogo, halafu naendelea. Hawezi kuona chochote. Lazima uzame ndani ya maombi, utaona matokeo. Nasikia amen na watu wachache. Nimekuja kuzungumza na wewe mtu wa Zanzibar. Mungu atatumia jeshi hili kuibadilisha Zanzibar. Nasema hivi, Mungu atatumia hili jeshi kuibadilisha Zanzibar. Inawezekana. Sema amen. Mshike mkono mwambie uwe na maombi ya kung'ang'ania. Kamata tena mwambie uwe na maombi ya kung'ang'ania mpaka jibu limetokea. Haleluya. Haleluya. Namba mbili, maombi ile yaitwayo kung'ang'ania ni maombi ambayo unamkamata Mungu katika ahadi zake. Unaomba kwa kumkamata Mungu katika ahadi zake. Katika kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 26. Kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 26. Kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 26.
Nataka urudie nyuma yangu. Sema unikumbushe na tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Haya, mshike mkono jirani yako, mwambie Bwana anasema umkumbushe, muhojiane, eleza mambo yako upewe haki yako. Haleluya. Kuomba kwa kung'ang'ania, kuomba kwa kumlingana Mungu ni kuomba kwa kumkamata Mungu kwenye ahadi zake. Unajua wakati mwingine tunaomba tu, tunaomba tu, na mwisho mtu akishamaliza kuomba unamwambia ulikuwa unaomba nini? Anasema nilikuwa naomba tu. Naomba tu. Lakini Mungu anasema unikumbushe. Unikumbushe wapi? Kuna mahali Mungu amesema, na kile alichokisema juu yako umkumbushe. Kwenye Biblia hii kuna ahadi za Mungu zaidi ya 7,000 kwa watoto wake. Sema amen. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati yenyewe sura ya 28, sura ya 28 pale kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14 kuna ahadi 30. 30. Anasema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya nile nikuagiza leo na kuyatenda, anasema ndipo nitakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Nasikia amen na watu wachache. Mshike mkono mwambie Bwana ameahidi atakutukuza juu ya mataifa duniani. Haleluya. Halafu asema na baraka hizi zitakujilia na kukupata. Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Itabarikiwa kapo lako la unga na chombo chako cha kukandia unga. Watabarikiwa wazao wa tumbo lako. Maana yake watoto wako hawatakuwa chokola, hawatakuwa watoto wako wavuta bangi. Bwana atawabariki watoto wako. Nasikia amen na watu wachache. Nasikia amen na watu wachache. Hebu mshike mkono mwambie mwenzako Bwana ameahidi kuwabariki watoto wako. Haleluya. Tuko pamoja. Halafu anasema utakuwa kichwa wala hautakuwa mkia. Utakuwa mbele wala hautakuwa nyuma. Nasikia amen na watu wachache. Anasema maadui zako watakuja kwa njia moja, watasambaa kwa njia saba. Haleluya. Nasikia amen na watu wachache. Piga Yesu makofi na vigelegele. Yaani pale kuna ahadi zaidi ya 30. Biblia inasema sehemu nyingine inasema wala hakutakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika Israeli. Sasa wewe ambaye ni tasa unamwambia Mungu umesema hapa. Wewe umesema hapa kwamba hakuna tasa. Mimi nashangaa, mimi siamini kama ni tasa. Kama Mungu umesema kweli, mimi naamini sitakuwa tasa, nitazaa watoto. Nasikia amen na watu wachache hapa. Pia kelele sema amen. Mungu ameahidi wewe utakuwa kichwa hapa Zanzibar. Mungu ameahidi ya kwamba utakuwa juu wala hapa Zanzibar. Mungu ameahidi ya kwamba utakuwa wa kwanza hapa Zanzibar. Mungu ameahidi ya kwamba utakuwa mbele katikati ya watu wa Zanzibar. Mungu ameahidi ya kwamba atabariki maisha yako. Nasikia amina watu wachache hapa. Sehemu nyingine anasema ni mtajenga nyumba ya kukaa ndani yake. Mwambie mwenzako Mungu amesema utajenga nyumba. Hautabaki kuwa mpangaji. Haleluya. Sijui kama tuko pamoja. Sasa wewe ambaye unapanga unamwambia Mungu nashangaa hapa. Mungu umesema sitakuwa mpangaji. Kwa nini niwe mpangaji? Ahadi zako ni za uongo. Ukimuuliza Bwana anamwambia kwamba anasema anazisimamia ahadi zake kuliko hata jina lake. Anaziheshimu. Sasa unapoomba anasema mkumbushe, halafu muhojiane, mwanze kueleza Mungu ulisema, Mungu ulisema, Mungu ulisema, Mungu ulisema, Mungu ulisema. Na Mungu anakusikiliza. Anasema apewe, anafahamu haki yake, huyo apokee haki yake. Haleluya. Nakusikia Baba, nakushukuru kwa watu hawa. Asante kwa neema ambayo Bwana Umeifanya katikati yetu jioni leo. Naomba mkono wako wenye nguvu kawe juu ya watu hawa. Wape roho ya kuomba, wape roho ya kuutafuta uso wako, wape kiu na njaa ya kuyatafuta kuyafanya mapenzi yako siku zote, na kuomba na kukaa katika maombi, wakaona matokeo katika maisha yao, matokeo katika biashara, matokeo katika utumishi, matokeo katika huduma, matokeo katika kazi ambayo Bwana utakuwa umewapa. Neema yako ikawe juu yao, mkono wako wenye nguvu ukawe juu yao. Bwana, ukawatie nguvu hata wale ambao wamekuwa na misukosuko, wamekuwa na vita, wamekuwa wakiona hali ya kurudi nyuma, wasikie kupiga hatua kwenda mbele. Neema yako ya ajabu Bwana ikawashike na kuwasaidia na kuwatia nguvu mpya. Wewe ni Bwana na Mwokozi. Kora bashanda na babora mo.
Mungu kama wewe.
Amina. Tumpe Mfalme Yesu makofi makubwa. Nasema ongeza makofi makubwa tena.
Ninaamini kabisa kwa makanisa yetu ya EAGT hapa Zanzibar yatakuwa makubwa kuliko hata makanisa yale mengine yale. Sijui kama tunaelewana. Wangapi wanapokea hilo kwa imani kwamba wanapokea? Mungu amesema. Mungu amesema. Kama tukubaliana sema amina. Hebu mwambie mwenzako, mshike Bwana Mungu katika ahadi zake. Unapoanza kuomba, tumia maandiko. Kile ambacho Mungu amesema sasa kiwe kinyume na ya hali halisi ilivyo. Katika hali halisi ilivyo, tafuta neno la Bwana linalosema kinyume na hiyo hali halisi iliyopo. Amen. Amen. Pungiana hivi mkono jamani. Na Mungu wetu ni yule jana na leo na hata milele. Kama alifanya kwa wenzetu, atafanya hata leo. Atafanya hata hapa Zanzibar. Atafanya hata katika maisha yako. Atafanya hata juu ya familia yako. Atafanya hata juu ya watoto wako waliokwenda mbali. Hata wale ambao wamekuwa chokola, Mungu atawaleta kupitia hilo neno la Bwana. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Piga Yesu makofi na vigelegele kama tunaelewana. Tunaelewana watumishi wa Bwana. Na ninaamini kabisa tunapojifunza maandiko haya na tunapojifunza semina hii mpaka ifikapo kesho kutwa, hautabaki kama ulivyo. Nasema hivi, hautabaki kama ulivyo. Utakuwa giant, jitu lenye nguvu, jitu ambalo lina uwezo. Tutaanza kuona mambo yanaanza kubadilika. Mambo yataanza kubadilika makanisani mwetu. Nasikia amen ya watu wachache. Haleluya. Hata kama kulikuwa na watu walikuwa wanaomba omba kidogo kidogo, sasa tutapiga kelele. Mapepo yote ya mji huu yatafuta pa kwenda. Maana wako watu wa Mungu mahali hapa. Piga Yesu makofi na vigelegele. Sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namba 3, maombi ya kumlingana Bwana ni maombi ambayo tunaomba kwa imani. Tunaomba kwa imani. Tunaomba kwa imani. Katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7 unaweza kuandika. Na kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 22 mpaka wa 24 unaweza kuandika. Lakini kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka mstari wa 7 anasema lazima tuombe kwa imani. Na mtu ambaye hataomba kwa imani, anasema mtu kama yule asizani kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Lakini kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 22 mpaka wa 24, mwandishi anasema lolote mtakaloomba basi mtakapoomba kwa imani mtapokea. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza tunaenda kwa Eliya. Eliya anakuwa kama mfano. Kwa nataka tupite pale kwa Eliya halafu tumalize hapo, nifanye kitu kingine hapo. Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 41. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 41. Haya ni maneno ambayo Eliya alikuwa anayasema hapa. Nataka tusome, mimi nitasoma wewe utasema nyuma yangu. Sema, naye Eliya akamwambia Ahabu, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu ya kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso wake mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea, akatazama na kusema hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba, tazama wingu linatoka baharini, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Sema amen. Hey, sikiliza. Maombi ya kumlingana Mungu lazima yawe maombi ya imani. Eliya tunaona sifa ya kwanza, aliomba kwa bidii. Lakini hapa anamwambia Ahabu, inuka ule na kunywa, kwani utamvua tele. Wakati Eliya anasema hayo, anga lilikuwa jeupe, hakuna wingu hata moja, hakuna hata dalili. Lakini Eliya anasema inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Kabla hujaenda kuomba, lazima uamini ya kwamba hayo unayokwenda kuyaomba yameshatokea. Nasikia amen ya watu wachache. Nasikia amen ya watu wachache. Nasikia amen ya watu wachache. Mshike mkono mwenzako mwambie, kabla hujaenda kuomba, uanza kuamini kwamba hayo unaenda kuyaomba yameshatokea. Sasa Eliya anasema inuka ule unywe, kuna mvua sauti, kuna mvua tele. Mpaka Ahabu anakula na kunywa, hakuna hata wingu. Eliya aliyesema kuna mvua tele ndio anaenda kwenye maombi. Unaona hapa? Haleluya. Ndio anaenda kwenye nini? Kwenye maombi. Na alipoenda kwenye maombi akaonyesha bidii. Unajua, ili maombi yako yawe ya kung'ang'ania, lazima yawe yameshaona kitu kiko mbele, kwamba lazima kile kitu kinakuja. Ile nguvu ya kuona itakusukuma kuomba kwa bidii mpaka itokee. Nasikia amen ya watu wachache. Haleluya. Wangapi wanaona mafanikio yako mbele yao? Wangapi wanaona baraka ziko mbele yao? Wangapi wanaona kutoboa kuko mbele yao? Wangapi wanaona kanisa kubwa liko mbele yake? Nasikia amen ya watu wachache hapa. Mimi naamini kabisa kwamba tukija wakati mwingine ili jengo liwe la Sunday school. Ili jengo liwe la Sunday school. Askofu, Bwana Yesu asifiwe askofu. Tukija wakati mwingine hili jengo liwe la Sunday school. Mungu ainue jengo kubwa mahali hapa, kwa sababu Bwana anataka kuleta watu wengi mahali hapa. Nasikia amen ya watu wachache. Sasa ile bidii ya maombi italeta matokeo.
Omba kwa bidii, mambo yatatokea. Nasikia amen na watu wachache hao. Haleluya. Asante sana mtumishi wa Bwana. Ukiwa hapa unasikia tu kuendelea kuhubiri. Sasa lazima tupate speed governor ya kutuzuia, vinginevyo tutachukua nafasi nyingine. Sasa niseme tu jambo moja katika yale mambo ambayo ningetaka kuyasema, mambo manne ambayo Yabesi aliyaomba. Niseme tu moja alafu tunaenda kumshukuru Mungu. Sema amen. Kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Nataka tusome, sema nyuma yangu, sema huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli, akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba unibariki kweli kweli na kulizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nao ungenilinda na uovu, ili usio kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia haya aliyoyaomba. Mshike mkono mwenzako mwambie, maombi haya unapaswa kuyaomba wewe kwanza, ni ya muhimu sana katika maisha yako. Sema amen. Ombi la kwanza, ombi la kwanza ambalo ameliomba Yabesi, amesema Bwana unibariki kweli kweli. Sasa nataka kila mmoja anyanyue mikono yake hivi miwili. Sema, Bwana, naomba unibariki kweli kweli. Upokee hizo baraka katika jina la Yesu. Sema amen. Na Bwana akija kukubariki, akubariki kidogo, anakubariki kweli kweli. Bwana akawabariki katika jina lake Yesu Kristo. Kama unakubaliana mimi sema amen. Jambo la pili, sema amen. Akasema unizidishie hozi yangu. Sema Bwana, naomba panua hozi yangu, mipaka yangu. Kuanzia leo Mungu akupanulie mipaka. Apanue mipaka ya biashara, apanue mipaka ya kanisa, apanue mipaka ya familia yako, akupeleke mbali katika jina la Yesu aliye hai. Kama tunakubaliana wote sema amen. Sema Bwana, naomba panua hozi yangu, mipaka yangu, kiuchumi, kihuduma. Sema amen. Haleluya. Hata kama ni wachungaji, Bwana akupeleke mbali kutoka hapa. Usiishie hapo tu. Mungu akufikishe mpaka mbali kwa ajili ya Injili. Mungu akupeleke mbali katika huduma. Mungu akupeleke mbali kwenye kibiashara. Mungu akupeleke mbali kwenye kilimo. Mungu akupeleke mbali katika maeneo mengine. Kama nakubali bibi, sema amen. Sema panua hozi yangu. Amen. Jambo la tatu, sema Bwana, mkono wako uwe juu yangu, uwe juu yangu. Wewe maana yake nini? Bwana akupake mafuta. Bwana akupake nini? Daudi alifurahi akasema, Bwana ndiye mchungaji wangu. Halafu akasema, umenipaka mafuta kichwani mwangu na kikombe changu kinafurika. Bwana akupake mafuta. Nasikia amen ya watu wachache. Nasikia amen ya watu wachache. Mkono wa Bwana uwe pamoja na wewe. Ukiweka mkono kwa mgonjwa, mgonjwa afunguliwe. Ukiweka mkono kwa kiwete, kiwete atembee. Ukiweka mkono kwa bubu, bubu aseme. Ukiweka mkono kwenye matatizo, Bwana afanye maajabu. Nasikia amen ya watu wachache. Amen. Makanisa yetu ya Zanzibar, Mungu ayatumie. Mimi naamini kama kuna watu ambao wanatumiwa na mashetani kwa ajili ya kuweka maji na kufanya miujiza feki, kama wako wanatumia miujiza feki, au ni wachawi wa Misri wala vile vinyoka vinyoka vidogo, Bwana akupe nyoka mkubwa anayeitwa Roho Mtakatifu. Sema amen. Watu waje kwako, watu waje kwenye makanisa haya, wakutane na uzima, wakutane na afya, wakutane na uponyaji, viwete wapone mahali hapa. Nasikia amen na watu wachache. Sema amen. Hebu mtikise mwenzako, mwambie Yesu Kristo yuko hapa, anatenda kazi hata sasa. Watu watakimbilia huko, watakuja hapa. Wenye mateso watakimbilia huko, watakuja hapa, maana mkono wa Bwana upo unatenda kazi. Kama la kubali mimi, sema amen. Sema la mwisho, sema Bwana, naomba unilinde na uovu ili usiwe kwa huzuni yangu. Unilinde na hila za shetani, unilinde na nguvu za giza, unilinde na nguvu za shetani kwa jina la Yesu, ili isiwe kwa huzuni yangu. Sema amen. Jambo la nne la mwisho la kuombea, omba Mungu akupe ulinzi juu ya hali yako. Unaweza ukashangaa wakati unaendelea wewe usifikiri shetani amelala. Shetani anafanya kazi. Hata kama unatumiwa kiasi gani, shetani yuko nyuma. Lakini maombi yako kila mara, mwambie Bwana, nahitaji unilinde. Nilinde na maovu, nilinde na ibilisi, nilinde na nguvu za giza. Sijasikia amina ya kutosha hapa. Wangapi wangetamani Mungu awape roho ya maombi? Neema ya Mungu iwe juu ya maisha yako. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Korabashanda rababosh. Rikavarababosh ndalavalo. Korabashinda rabalo. Korabashinda rababore bikala. Ukiwa umenyanyua mikono yako hivyo miwili juu, sema, Ee Yesu, jioni ya leo ninakuhitaji, unisaidie, nipe roho ya kuomba, nipe roho ya maombi, nipe roho ya maombi. Maana ulisema sisi hatujui kuomba jinsi tupasavyo, jinsi itupasavyo, lakini Roho wa Bwana ananiombea kwa kuugua. Naomba neema yako, naomba Roho Mtakatifu yule aliyeshuka siku ya Pentekoste, ulijaze nguvu, ulijaze maombi, ulijaze maombi, ulijaze maombi, ulijaze roho ya maombi katika jina la